Mchezo umekuwa furaha na kama unavyojua katika mashindano kuna kushinda na kushindwa, lakini kama ulivyoona burudani imeonekana na watu, tunawashukuru sana watu kwa kuitikia, kwa kujitolea, kwa kutufuata, na vile vile nawashukuru wachezaji wote walio participate katika game hii, na project hii ni endelevu kwa sababu elimu haina mwisho na tutaendelea kuchangia na hawa wote waliokuwa wameshiriki wote pia wamechangia, iwe referee yule aliyekuja katika jukwaa, mashabiki, waandishi habari, wote wamechangia elimu kwa swala zima hili tulilofanya.
Tumeona umeshiriki takriban dakika 80 za mchezo ndani ya uwanja, lakini umekosa mkwaju wa penalty. Labda unazungumziaje?
Hayo yote ni matokeo katika mpira, na ukiangalia kuna saibangu hapa pembeni aliniambia bwana ni stili ndugu yako.
Sogea karibu.
Alikiba, Ali. Imeonekana kwamba kuna tatizo ya wachezaji kubadilishwa. Mwenzako akafanya sabu vizuri, wewe imekuwaje kwamba wachezaji hamna au nini?
Wachezaji walikuwepo, lakini tulikuwa tunataka kile kikosi ambacho tutaweza kupambana na timu ya Samatta, na naheshimu sana uwezo wa Samatta. Samatta ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, na kama ulivyoona anawakilisha nchi yetu vizuri tu. Sio tu Samatta, kuna kina Msuva, kuna wachezaji wengine wapo wengi. Kwa hivyo nikajua yeye ni mwana sports. Unajua mimi nikiwa nashindana na mtu naangalia ni nani nashindana naye. Ingekuwa mwanamuziki mwenzangu ningekuwa nishamzidi. Kwa hivyo yeye anajua viwango vya wachezaji ambao walikuwa anacheza nao na muda mrefu, na anaelewa jinsi gani katika pitch watu wanakuaje. Kwa hivyo mimi nimechagua wale wanangu na wakubali, japokuwa tumepambana inavyotakiwa, lakini at the end of the day unajua mpira lazima uwe na matokeo. Matokeo ni kama alivyoyaona, sio mbaya, anaridhisha kiukweli kwa kiwango cha bwana Samatta.
Kukosekana kwa msemaji wako Mpoki inawezekana ikawa ni tatizo kwa wewe kushindwa.
Hayo nadhani kushindwa kwake nadhani ndo ametutia sisi nuksi. Manake sisi tunapambana, tunaogopi mtu. Sasa yeye anamuogopa Joti kimpango gani bana? Eh? Au kwa sababu kwa dandana za Joti tu basi ndo kaogopa. Asanteni sana wazee.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.